Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alwahid alqahhar alfard as-samad alladhi 'azzama yawm al-jum'ati fi al-jahiliyyati wal-islam wa fi al-islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakana ala al-mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal mu'minun, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala, fa inna taqwallaha jalla wa ala sa'adatan fi dunya wal akhirah wa falahun fi ad-darain. Lidha usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa uhadhdhirukum hadhru nafsi ala an isyan Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu an-ni'ma. Baada ya kuwa tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehema na amani zimshukie kipenzi cha Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahli zake na masahaba na Waislamu wote hadi siku ya Kiyama. Na kuhusia pia nahusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumcha, na pia nakutahadharisha na pia nafsi yangu kutahadharisha juu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani maasi ni yenye kuondosha neema. Tumezungumza kuhusu siku ya Jumaa, fadhila zake, umuhimu wake, na tulisema tunazungumza kuhusu siku hii katika mlango wa kukumbushana, kwa sababu Muislamu aliye mu'min amejua na anaelewa fadhila za siku hii na umuhimu wake na hukumu yake kwa Muislamu. Kwa hivyo tulitaja katika Ijumaa iliyotangulia kuhusu fadhila zake na kwa nini Ijumaa ikaitwa Yaumul Jumaa. Tunaondoka kwa kauli ya Mtume rehema juu yake, fima rawahu Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah qala, Mtume anasema nahnu al-awwaluna as-sabiquna yawm al-qiyama, sisi ummati Muhammad, sisi Waislamu, sisi ni watu wa mwisho, lakini sabiquna yawm al-qiyama, sisi tutakuwa wa mwanzo, tutakuwa mbele siku ya Kiyama. Ba'ida annahum utul kitaba min qablina, ngawaje Mayahudi na Wakristo walipewa kitabu kabla yetu. Thumma hadha yawmahum alladhi furidha alayhim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea siku ya Ijumaa waiadhimishe na waipe haki yake ndani yake. Fakhtalafu fihi, Mayahudi na Wakristo wakakhtalifiana katika siku ya Ijumaa, wakawa wanababaika, hii siku ya Ijumaa kweli ndio siku ambayo inafaa au ndio siku ambayo haifai? Wakakhtalifiana katika siku ya Ijumaa. Fahadana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuongoza sisi Waislamu tukaweza tukaitambua siku ya Ijumaa. Fannasu lana fihi tabaun, basi watu wote wako nyuma yetu sisi Waislamu wanatufuata. Alyahudu ghadan, Mayahudi wataadhimisha siku yao kubwa kesho ambayo ni Jumamosi. Wanaswara baada ghadan, na Wakristo baada ya kesho ambayo itakuwa ni Jumapili. Maneno haya Mtume aliyazungumza siku ya Jumaa. Kwa hivyo akasema kwamba Waislamu pamoja na kwamba umma wake umekuja mwisho, umma Muhammadi, lakini ndio wa kwanza, kama vile tulivyotangulia na siku ya Ijumaa, wao wanatufuata Jumamosi na Jumapili, hivyo hivyo tutakuwa mbele yao yaumul qiyamati. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine Mtume anasema adalla Allahu anil jumaa, Allah subhanahu wa ta'ala Aliwapoteza Mayahudi na Wakristo wasitambue Ijumaa umuhimu wake, na mpaka wa leo hawajui kwamba Ijumaa ni siku bora sana. Adallahu anil jumaa man kana qablana, waliokuwa kabla yetu. Fakana alyahudu yaumu sabti, Mayahudi wakaangukia siku ya Jumamosi, wakaifanya kwamba ndio siku yao bora. Wakana naswara yaumul ahad, na Wakristo wakaangukia siku ya Jumapili. Fajaa Allahu bina faadana Allahu liyawmi aljum'ati, basi Allah subhanahu wa ta'ala akatuleta sisi na akatupa siku ya Jumaa, akajalia sisi tukaitama siku ya Jumaa. Faja'ala aljum'ati wasabti walihda, ikawa kwamba Waislamu wanatangulia kukusanyika kwa ajili ya ibada siku ya Jumaa, kisha wanakuja Jumamosi Mayahudi, kisha wanakuja Jumapili Wakristo. Wakadhalika hum tabaun lana yauma alqiyamati, hivi hivi tabau lana, watatufuata sisi siku ya Kiyama. Nahnu al-akharuna min ahli dunya wal awwaluna yauma alqiyamati, sisi ndio tuko wa mwisho katika watu wa dunia, lakini kesho siku ya Kiyama sisi ndio wa kwanza, wa kwanza. Almuqdiyu bainahum qabla al-khalaik, sisi sote, sisi ummati Muhammadi tutahukumiwa mbele, tutapewa kipaumbele, tutakuja mwanzo kabla ya hao. Warawa Muslim an Abi Hurairata qala, na pia ikapokelewa na Muslim kutoka Abi Huraira ya kwamba Mtume anasema kwamba as-salawatul khamsu wa hadha min fadail al-jum'ati, swala tano, wal jum'atu ila al-jum'a, na swala ya kuswali Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhana ila Ramadhani, na mtu akafunga mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratu ma bainahunna idha jtunibat alkabair. Swala ya Ijumaa ni yenye kuangusha madhambi, ni kifutio cha makosa cha madhambi ambayo Muislamu ameyafanya kati ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii. Uliswali Ijumaa iliyopita, umeishi hizi siku zote saba katika hali ambayo labda umemkosea Mwenyezi Mungu. Unaposwali Ijumaa ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia hayo makosa kwa ajili ya hii Ijumaa. Ikhwati fil iman, haya ni katika miongoni tu mafadhila. Huna adab wa sunanu fil yawm aljumaa. Pia hapa kuna adabu na kuna mambo ambayo ni sunna yamependekezwa Muislamu ayafanye pindi itakapokuwa imefika siku ya Ijumaa. Ma rawahu al-Bukhari an Salman radhiallahu anhu qala qala, Mtume anatuambia la yaghtasilu rajulun yawma al-jum'ati, mwanamume Muislamu hatakuwa ni mwenye kuoga siku ya Ijumaa, yatatahara mastataa, na akajitwahirisha na kujisafisha kadri anavyoweza, yani akajaribu kujipamba na kujiweka clean kwa kiwango anachoweza. Min tuhuri wayudahinu min duhnihi au yamasa min tibi, akawa amejipamba na kujitia manukato katika nyumba yake, fi baitihi. Thumma yakhruju, kisha akatoka kwake nyumbani akiwa tohara, amejipamba na amejipamba vizuri sana. Fala yufarriqu baina ithnaini, akawa alipofika msikitini hafarikishi watu wawili, yani kutafuta nafasi labda kupita na kusukuma watu hivi. Baina ithnaini thumma yusalli ma kutiba lahu. Hapa maana yake kwamba kisha akaswali sunna tahiyatul masjid na sunna nyingine atakao kiswali. Thumma yansitu, kisha huyo Muislamu akanyamaza. Idha takallama imam, pindi imam atakapokuwa anazungumza au anatoa khutba, illa atakapofanya hivyo hakuna lingine illa ghufira lahu ma bainahu wa ma baina aljum'ati al-ukhra, isipokuwa atasamehewa makosa yake aliyofanya Ijumaa iliyopita na hii Ijumaa hapo katikati, Allah atamsamehe. Haya ni maandalizi na mapambo ya bwana harusi. Najipamba kisawasawa, si kama Waislamu Kuja katika misikiti wanakuja katika hali ambao wao wenyewe wanaona. Imekuja ya kwamba katika adhabu za Jumaa, fi yaumi aljum'ati, fa min adabu yaumi aljum'ati wa sunnatihi au sunnatiha, katika adhabu za siku ya Ijumaa na sunna zake, atatahiru fi albayt, ni mtu ajisafishe, ajitwahirishe nyumbani kwake, wasimai wa inswatu, na kunyamaza na kusikiliza, walhirsi ala fahmi alkhutbati walistifadu minha, na kuwa na pupa ya kusikiliza khutba na pupa ya kufaidika na kila ambacho kinazungumzwa. Si kama vile Waislamu huja kwamba anataka khutba iende haraka sana, aswali aende zake, anatoka hakufaidika na chochote, na anaishi wiki nzima hajapata mawaidha yote. Kwa hivyo akawa hajafaidika na ile khutba, hajasikia chochote. Marahu Muslim an Abi Hurairah qala, hadithi hii kutoka Abi Hurairah, Mtume anasema kwamba man tawadda ay fi baitihi, atakayetawadha yani kwake nyumbani, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri udhu wake, thumma ata aljumaa, kisha akaondoka akaiendea Ijumaa, fastamaa, akasikiliza, wa answata, akawa pia amenyamaza, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati, anasamehewa makosa yake katika Ijumaa iliyopita na hii Ijumaa, wa ziyadatu thalathati ayamin, na Allah subhanahu wa ta'ala akamzidishia msamaha siku nyingine tatu zikawa siku 10. Maana kwamba unasamehewa siku 10. Wa man masal haswa faqad lagha, na kama mtu ataingia msikitini kunatolewa hutuba na huku anacheza na vijiwe ama anashikashika vitu, mara simu mara nini, katika kucheza na mkono wake, basi amefanya jambo la upuzi, hana Jumaa, ameharibu Ijumaa yake. Qala Imamu Nawawi, akasema Imamu Nawawi katika hadithi hii ya kwamba qauluhu ziyadatu thalathat ayyam, Mtume kutaja kwamba Muislamu anasamehewa siku 7 kisha anaongeza siku nyingine 10, hizo tatu zinakuwa siku 10. Anasema kwamba li anna alhasana bi'ashri amthaliha, hivi ni kwa sababu wema mmoja utakao kufanya inafaa ulipe mara 10. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuiswali Ijumaa hii anakusamehe siku 10, sio siku 7 kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini anakuongeza siku zingine 3, inakuwa siku 10. Msamaha wako wa siku moja Ijumaa unakuwa ni msamaha wa siku 10. Kisha akasema waman lagha fala jum'ata lahu, na atakayefanya upuzi kucheza cheza na vitu katika mkononi mwake, huyo mtu hana Ijumaa. Fanahi rasul anil abatha fi hali alkhutba, Mtume akakataza kucheza cheza katika wakati wa khutba. Wa hatta ala iqbali alqalbi waljawarihi ala alkhutba, na akahimiza ya kwamba moyo na viungo vyako vyote vielekee khutba, yani visikilize kile ambacho kinazungumzwa bila kucheza cheza na vitu vyovyote. Na je, itakuwa ni mtu kupokea simu na kwenda kuzungumza kule nje? Kadhalika wa min adab aljum'ati sunna wa sunanul jum'ati alghusl, katika adabu na sunna za Ijumaa ni kuoga. Bal wengi katika wanavyoni wamesema kwamba kuoga ni jambo la wajibu kwa Muislamu siku ya Ijumaa, aoge. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, ikiwa Muislamu anaweza oga siku moja kwa wiki, basi hiyo siku iwe ni siku ya Ijumaa. Kama Muislamu anaweza ishi bila kuoga, asubiri anaoga mara moja kwa wiki, basi iwe kuoga kwake kuwe ni siku ya Ijumaa, asioge siku nyingine. Mara al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wameafikiana kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, anasema Mtume Mwenyezi Mungu, ghusl al-jum'a, ghusl yawm al-jum'ati wajib, kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu. Ala kulli muhtalim, juu ya kila mtu ambaye amebaleghe, yani anaota amebaleghe. Ai akidi wa iyamasa tiban in wajada, imekokotezwa, imehimizwa kuoga siku ya Ijumaa, na ikiwa atapata manukato ayaguse, yani ajitie manukato ikiwa atayapata. Wa aidan rawa Bukhari wa Muslim an Ibn Umar anna sallam qala, Mtume anasema kwamba idha jaa ahadukum aljum'ati falyaghtasil, pindi mmoja wenu atakapokuwa anaiendea Ijumaa kuiswali, falyaghtasil, falyaghtasil, basi ni juu yake, ni wajibu kwake aoge. Qala, Mtume akasema, man ightasala yawma aljum'ati wa massa min tibi, atakayeoga siku ya Ijumaa na akaguza manukato kujitia, in kana indahu, kama atakuwa kona hiyo manukato, hiyo marashi, walabisa min ahsani min thiyabihi, na akavaa katika mavazi yake yaliyo mazuri, thumma kharaja, kisha akatoka, hatta yatia almasjid, kisha akatoka mpaka akafikia msikitini, farkaa, kisha akaswali raka mbili, in badalahu walam yudi ahadan, walam yudi ahadan, kisha akawa hakuudhi mtu alipoingia msikitini, hakuudhi mtu, labda kumsukuma sukuma hivi ama kumvuka hivi, hakumuudhi mtu. Thumma yanswata idha takallama imamuhu, kisha akawa amenyamaza, hakuzungumza pindi imamu yake atakapokuwa anazungumza, hatta yusallia, mpaka aliposwali. Kana kafaratu lima bainahuma wa baina aljum'ati al-ukhra, inakuwa ni kafara, ni kifutio chako cha madhambi cha juma imepita na Ijumaa ingine. Mtume ametaja kuoga, kujitia manukato na kuvaa ahsan thiyabi, nguo nzuri. Na yatakana Muislamu aangalie ile vazi amevaa kuja katika ajili ya swala ya Ijumaa. Je, ndio nguo yake the best katika nguo zake, ama wacha niende tu? Wa inda Ahmad qala, katika riwaya ya Ahmad Mtume anasema haqqun ala kulli muslimin alghuslu wa tibi wasiwaku liyaumi aljum'ati, ni haki juu ya kila Muislamu aoge, ajitie manukato, apige mswaki kwa ajili ya Ijumaa. Ni haki juu ya kila Muislamu aoge, ajitie manukato, apige mswaki kwa ajili ya Ijumaa. Mpaka watu wanapiga mswaki mara moja kwa siku, wengine mara moja kwa wiki, wengine sijui nini, wengine hapigi kabisa, wengine na kidole chake tu, kisha sikiza katika Ijumaa atoe uvundo katika mdomo wake, audhi watu, atoke pale watu wameudhika kwa sababu amesimama naye mdomo, sukuma ya wiki iliyopita iko mdomoni na kila kitu pale. Wa inda Tabrani an Abi Hurairata, kutoka Tabrani, kutoka hadithi ya Abi Huraira qala, Mtume anasema ya ma'shara almuslimina, enyi kongamano la Waislamu, inna hadha liyawma aljum'ati, hakika hii siku ya Jumaa, ja'alahu Allahu lakum idan, hakika siku hii ya Ijumaa Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwenu ni idi, ni siku kuu. Faghtasilu, ogeni, wa alaikum bisiwaki, ogeni na ni juu yenu mpige miswaki siku ya Ijumaa. Mtume anatangaza sema kwa hakika hii siku ya Ijumaa Allah ameijalia kwenu ni siku ya Idi, ni siku kuu, basi ogeni na juu yenu mpige mswaki. Ikhwati fil iman, inna yawmal jum'ati yawmul idi wa yawmul farhi fa alaykum bi ahsani thiyabikum, hakika siku ya Jumaa ni siku ya Idi na ni siku ya furaha kwa Muislamu yeyote mu'min, na ni juu yenu kuvaa mavazi mazuri. Wa khairu thiyabi al-abyad, na nguo nzuri ni nyeupe, ni kanzu iliyo nyeupe, ingawaje kanzu nyingine si mbaya, lakini the best kuvaliwa Fi yaum aljum'ati, kanzu nyeupe kama vile ilikuwa ada ya Mtume. Wakala Mtume akasema, ilbasu min thiyabil abyad, vaeni katika nguo zenu nguo nyeupe, yani kanzu nyeupe. Fa innaha khairu thiyabikum, hakika hayo mavazi meupe, hizo nguo nyeupe, kanzu nyeupe, ndiyo mavazi yaliyo bora kwenu. Wakafanu fiha mautakum, na pia sanda zenu ziwe ni nyeupe. Fungeni, wakafinini, wafungeni katika sanda nyeupe maiti wenu, ambapo kwamba wala si ubaya kumfunga maiti katika sanda ambayo ni ya rangi nyingine, lakini bora ni nyeupe. Pia hakuna ubaya kwa Muislamu kuvaa kanzu ya rangi nyingine, lakini aliyevaa kanzu nyeupe ni bora zaidi. Wa an Abi Salam annahu sami'a nabiy yaqulu, alimsikia Mtume akisema huyu sahaba ya kwamba ala al-minbar, juu ya mimbar ya kwamba ma ala ahadukum law ishtara, kuna nini? Kuna shida gani lao mmoja wenu angenunua thaubaini, angenunua nguo mbili special liyaumi aljum'ati, kwa ajili ya siku ya Ijumaa, siwa thaubai min hatihi, yani kando na nguo zake zingine za kawaida. Kuna ubaya gani ewe Muislamu? Mtume anauliza, kuna tatizo gani lao wewe utanunua nguo mbili special kwa ajili ya swala ya Ijumaa? Hizo ukaziweka kwamba hizi ndizo nguo zangu nazivaa kila siku ya Ijumaa kama ilivyokuwa kwa Mtume. Ai ikhtasas ay takhsus almalbis ghairu almalbasu sair alayam, akawa amehusisha, ameweka ni special, haya ndio mavazi yangu ya siku ya Ijumaa. Ijumaa ikifika hizi kanzu mbili ndio navaa, leo nivaa hii, Jumaa nyingine nitavaa hii. Akaziweka vile Mtume alikuwa ameweka sunna yake. Kuna shida gani anasema hivi? Wa ayakuna min ahsana thiyabi, na haya mavazi mawili kulinganisha na nguo zake zingine iwe ndio the best, ni mavazi yake bora sana. Hivi hiyo nguo ya Manchester ni mavazi yake bora, hiyo ya Chelsea na kadhalika ndio mavazi yako bora. Sasa hiyo kanzu kwa kabati inangoja siku ya harusi ndio utavaa, ama utavaa ukienda matangani, ama utavaa lini? Na leo Ijumaa ndio siku special uvae hiyo nguo yako mzuri, na Ijumaa iko juu fadhila zake kuliko siku ya Eid. Kwa nini tuweke majoho na vilemba vizuri, tunangoja siku ya Eid? Kwa nini tusivae siku ya Ijumaa mavazi kama hayo, tupendeze, tukae kama bwana harusi? Tunaenda kinyume. An Aisha qalat, anasema na mama Aisha, qalat, anasema kana nnasu yatanabuna al-yawma al-jum'ati min manazilihim wal mawali fayatuna fil ghubar yusibuhum al-ghubar wal araqu fayakhruju minhu al-araq. Walikuwa watu, Aisha anasema, walikuwa watu wakitoka katika viunga vya mji wa Madina, yani outcast, huko kidogo mbali kidogo na mji wa Madina, au katika majumba yao watu walikuwa wakitoka tu pindi akisikia kuna adhiniwa Ijumaa, alikuwa mtu akitoka vile anavotoka. Wengine wanakuja na mavumbi, wengine wanakuja wametokwa na majasho, labda kwa ajili ya kutembea kuja Ijumaa. Faqala, Mtume akasema, lau annakum tutaharkum liyaumikum hadha, lao nyinyi ambao mmekuja na mavumbi na majasho mngelioga mkajisafisha kwa ajili ya siku yenu hii, kwa ajili ya Jumaa kuienzi. Wa kana nnasu idha rahu ila aljum'ati, anaendelea kusema Aisha radhiallahu anha ya kwamba na walikuwa watu wakitoka kwenda kuswali Jumaa, rahu fi hayatihim, wanatoka katika mavazi yao, ai mavazi ambayo kwamba walikuwa wakiyafanyia kazi. Kama mtu alikuwa ako dukani kwake, vile vile anatoka hivyo hivyo, wala hajipambi kwa ajili ya Ijumaa. Kama mtu alikuwa ako shambani, madamu nguo zangu ziko tahara, yeye hivyo hivyo anakwenda na Ijumaa. Kama mwingine alikuwa katika shughuli zake.
Watu walikuwa wakitoka hivyo hivyo wakienda kuswali Ijumaa, wala hawashughuliki kujipamba, kuoga na kujipamba. Faqila lahum yauma idhin, siku hiyo Mtume alipoona hivyo akawaambia, law ightasaltum, law ightasaltum, nyinyi lao tu mngelioga, lao mngelioga. Yani maneno yakabaki hapo, lakini watukufu wanavioni wakatueleza, ai lau kana lakana khairan lakum wa kana lakum khairu jazaan wa akmalu al-ajr law ightasaltum. Maana ya maneno ya Mtume ni kwamba ingelikuwa lao mngelioga nyinyi, mngelipata malipo bora yaliyoje na mngelipata ujira uliokamilika. Yani kisha anasema kwamba, anasema vile vile kwamba Ijumaa yako ingekamilika lao tu mngelioga. Ijumaa yako ungepata ujira kamili. Lao ihtasaltum, lao tu mngelioga ungepata ujira wako kamili, wala haungepunguziwa. Lakini kwa vile hukuoga, basi tunakulipa nusu ama tunakupunguzia katika malipo. Ndio maana ya maneno ya Mtume kwamba law ightasaltum, law ightasaltum, lao tu mngelioga, lao tu mngelioga, ujira wenu ungekuwa complete, ungekuwa kamili ujira wenu. Lakini kwa vile hamkuoga, umekuja kuja tu Ijumaa ukaninino, kwa hivyo ujira wako unapunguzwa. Kadhalika ikhwatul iman, yustahabu at-tabkir ila aljum'ati lighairi al-imam. Yustahabu, imependekezwa, bal imekokotezwa, inahimizwa mno asiyekuwa imam aharakishe aje msikitini. Maana kwamba amtangulie imamu. Inatarajiwa mtu wa mwisho kuingia msikitini awe ni imamu. Hivyo ndivyo sheria inasema na ndivyo Mtume amependekeza. Qala, Mtume anasema uhdhuru dhikra, ay khutba, hudhurieni utaji, yani khutba, wa adinu min al-imam, na kuweni karibu na imam. Fa inna ar-rajulu, hakika mtu, la yazalu yatabaadu hatta yuakharu fil jannati wa in dakhalaha, hakika mtu ataendelea kukaa mbali na imamu mpaka atachelewesha kuingia peponi, hata kama ataingia peponi. Wachukue funzo hili Waislamu, waondoke nalo. Kwa nini nafasi ziko hapa mbele? Kwa nini hapa hapa? Mbona watu wasikae hapo? Mbona watu huko huko mwisho kwenye mkeka huko? Hakuna nafasi huko. Ati hii msikiti imejaa? Hii haijajaa. Hakuna watu hapa. Nafasi ziko mbele nyingi hapa, lakini mtu nakaa huko hajasikia maneno haya ya Mtume ya kwamba hudhurieni katika khutba, kisha jongeeni karibu na imamu. Fa inna rajulu, hakika mtu, la yazalu yatabaadu, ataendelea kukaa mbali, hatta yuakharu fil jannati, mpaka atacheleweshwa kuingia peponi, walau dakhalaha, hata kama ataingia peponi lakini atacheleweshwa. Ni bora sana na inapendeza sana, na imekuja katika riwaya nyingine ya kwamba aliye karibu na imam ana thawabu kubwa sana kuliko mwenye ako wa pili wake, kuliko watoto wake, na kuliko yule ambaye ako mbali yake. Kwa hivyo ni afdal wewe ukiingia msikitini kaa mbele, wala usiende kuegemea ukuta huko, kisha watu wakija wakifikira kumejaa na kumbe hakukujaa. Wayustahabu kadhalika almashi, yustahabu ay sunna, ni sunna na inapendeza sana almashi, kutembea kwa mguu, ila kwenda ila Ijumaa, kuelekea Ijumaa, wa adamu rukubi, na kuacha vipando, kuacha vipando ila lihaja, sio kwa haja. Labda muda unaona kwamba nikitembea nitapata time imeisha, ama labda watu nitakosa swala, au labda unatoka mbali hivi. Lakini kama Hakuna udhuru kama, hakuna haja kama hiyo. Ni bora sana Muislamu atembee kwa mguu akienda kuswali Ijumaa, anapata thawabu kubwa sana. Kwa nini tunasema hivi? Marahu Tirmidhi an Ausin bin Ausin, kutoka kwa sahaba Aus bin Aus anasema, Mtume anasema kwamba man ightasala yawma aljum'ati, mambo ya kuoga bado yanazungumza tu, atakayeoga siku ya Ijumaa, wa ghada, akatoka, wa masha, huku akatembea kwa mguu wake. Masha ni kutembea kwa mguu. Thumma lam yarkab, kisha hakupanda kipando chochote, yalitembea tu kwa mguu. Kisha wadakhala fil masjid, akaingia msikitini. Wadana min al-imam, akawa amekaa karibu na imamu wake. Wa ansata, akanyamaza. Walam yalagh, wala hakucheza na vitu. Kana lahu bikulli khatwati amali sunna, amali sana, siyamiha wa qiyamiha. Angalia thawabu hizo. Wezi angalia hizo thawabu ambazo Allah anatupatia, ya kwamba aliyeoga nyumbani akatoka nyumbani kwake akitembea mguu mosi mguu pili, akaenda akaingia msikitini, kisha dana na imami, akakaa karibu na imamu, wa answat, akasikiliza, walami yalagh, hakucheza cheza na vitu. Kana lahu, Allah anamwandikia zile hatua alizopiga moja mguu moja akija msikitini, kila step amali sana, anakuandikia matendo ya mwaka mzima. Matendo hayo ni gani? Anakuandikia siyamiha wa qiyamiha, anakuandikia kwamba wewe umesimama usiku na wewe umekuwa ukifunga mwaka mzima, anakuandikia hivyo. Hadithi sahihi. Uliyetembea ukija huku umeshaoga, Allah anakuandikia amali za mwaka mzima. Amali hizo ni amali mbili, siyam wa qiyam. Qiyamu manake qiyamu layli, anakuandikia. Ndio wakati mmoja mzee mmoja alipewa lift akija msikitini, akasema wewe na mimi nakuja, maana amejitime hapa naweza tembea dakika 20 nitakuwa nimefika msikitini. Kwa hivyo natembea ili niziwahi zile thawabu zile niandikiwe. Ingawaje kupanda kipando si mbaya, wanasema kwamba ni haja. Kama kuna haja wewe kupanda kipando hicho, panda, na huenda ukaandikiwa hizi kwa sababu hukupenda, lakini haja imetokea wewe kupanda kipando. Fa akthiru, Mtume akasema, salatu wasalamu ala nabii, kithirisheni siku ya Ijumaa kumswalia Mtume. Marahu Abu Daud an Aus bin Aus, anasema Mtume Mwenyezi Mungu, man min afdal ayami, inna min afdal ayamikum yaumul jumaa, katika masiku bora ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya salati fihi fa inna salatukum ma'rudatun alayya, kithirisheni kuniombea sala ama kumswalia Mtume, kwa sababu yale zile swala zenu za kumswalia Mtume zinamfikia Mtume. Ukuwe uko wapi, zinamfikia Mtume. Ikhwatu fil iman, innal jumu'ati wajibun wa fardhu ainin ala kulli muslimin. Ijumaa ni wajib, tena ni fardhu ain, si faradhi kifaya. Fardhu ain ni faradhi ya lazima. Faradhi kifaya ni pale utasema kwamba maadamu ndugu yangu ameenda kuswali, mimi nikiacha kuswali ameniwakilisha. Hiyo ni faradhi kifaya. Lakini fardhu ain, aya ameswali ndugu yako au baba yako ama nani wako, wewe pia ni lazima uswali Ijumaa. Ukiwacha unapata madhambi. Marawahu Muslim an Ibn Umar samia sallam yaqulu ala al-minbar, alimsikia Ibn Umar, alisikia Mtume akisema juu ya mimbar ya kwamba la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumaati, watakoma watu ama wasipokoma watu kuacha Ijumaa, watu wasipokomeka na tabia ya kuacha Ijumaa, la yakhtamanna Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu atatia muhuri katika nyoyo zao, thumma la yakunanna min alghafilina, na watakuwa miongoni mwa walioghafilika.
Wataghafilika, wataghafilika kabisa kabisa, wala wasijitambue kama wao ni Waislamu. Wale ambao kwamba Mtume anatoa onyo ya kwamba wale wenye tabia ya kuwachawacha Ijumaa, anaenda kuswali Ijumaa kwa sababu akaona nafasi, leo niko na nafasi, acha niende. Sasa leo niko busy. Yule ambaye ana tabia hiyo asipoacha, Allah atatia muhuri katika moyo wake na atakuwa miongoni mwa watu walioghafilika kabisa. Ala, sikilizeni. Ala man taraka aljum'ati wahida, atakayeacha kuswali Ijumaa moja, bighairi udhrin shar'iyyin, bila ya udhuru tena wa kisheria. Nyudhuru wamezitaja wanavyoni, nyudhuru mbili au nyudhuru tatu, excuses ambazo Muislamu zikimpata anaweza kuacha kuswali Ijumaa. Katika nyudhuru hizo ni msafiri. Kama uko safarini, ukiswali Ijumaa fabiha wa ni'ma, usipokuswali haulaumiwi kwa sababu umepewa ruhusa. Udhuru nyingine wanasema kwamba ni maradhi, ambao kwa maradhi hayo yamekusibu, wala huwezi kutoka nyumbani kwako, huna uwezo wa kutoka nyumbani kwako, ama labda hospitalini, wewe mgonjwa, hali mbaya. Udhuru wa tatu wametaja wanavyuoni kwamba matharu shadid, mvua kali imekukuta wewe, wataka kuondoka na mvua imekuja, mvua kali ikakuzuia, hiyo pia ikawa ni udhuru. Na wanavyuoni wengine wakaongeza kwamba kama kuna sultanu dhalim, kuna kiongozi mdhalimu, labda kuna vita katika mji wako, au labda kuna kiongozi ambaye anadhulumu Waislamu kwa kuwazuia kuswali Ijumaa, hiyo pia ni udhuru. Lakini hakuna udhuru nilikuwa busy, udhuru kwamba nitaka kutoka tu hivi, mgeni akaingia. Mgeni ameingia, subiri mimi naenda kuswali kwanza, nakuja. Watu wako na udhuru kama hizo. Nilifika tu nitaka kutoka tu hivi na jamaa fulani akaja bwana, sasa ikabidi nikae naye kidogo, sijui na nini, nikaona tu sasa acha nitaswali Ijumaa ijayo. Hiyo sio udhuru, umepata madhambi wewe. Atakayeacha Jumaa bila ya udhuru wa kisheria hizo tumetaja, iswadda thuluthu qalbahu, kuacha Ijumaa moja moyo wako unaingia kutu, one third. Wa in taraka marrataini iswadda thulutha qalbuhu, na akiwacha Ijumaa mbili thuluthi tatu ya moyo wake unakuwa umepiga kutu. Wa idha taraka thalatha marratin iswadda qalbuhu kullu, akiwacha Ijumaa tatu moyo wake mzima unaingia kutu. Wa huwa min alkabair yanbaghi at-tauba, na hii ni katika madhambi makubwa inataka toba. Wakaeleza wanavyoni ya kwamba hizi Jumatatu zimetajwa si lazima zifatane. Unaweza acha Ijumaa mwezi huu, tena labda baada ya miezi miwili ukaacha Ijumaa nyingine bila ya udhuru, tena mwezi mwingine ukawacha, ukakuta kwamba kwa mwaka huu nimewacha Jumatatu bila ya udhuru, basi ndio unapata hii mambo. Si lazima zifatane Ijumaa hii ya wiki hii na ile na ile na nyingine. La, kwa kuacha tu Jumaa, labda ukawacha Ijumaa huu mwezi ukakaa miezi mbili tatu, tena ukaja ukawacha hivyo. Kwa hivyo piga hesabu uone kama mwaka huu umewacha Ijumaa ngapi, wewe mwenyewe ujue tu, kisha ulete tauba. Waljum'ati wajibun ala kulli muhtalin ay balighin aqilin, Ijumaa ni wajibu kwa kila mwanaume aliyebaleghe. Wa sunnatul muakkadatu ala nisai, ni sunna ambayo imetiliwa mkazo, ambayo inapendekezwa sana kwa wanawake. Mwanamke akiwacha hapati madhambi, lakini mwanaume anapata madhambi. Wa man taraka thalatha aljum'i tabaa Allahu ala qalbihi, atakayeacha Ijumaa tatu kama vile tumetaja, moyo wako utapigwa muhuri. Muhuri wenyewe uko na maneno haya, ai hadha kharaja min nuri al-iman, nuru ya imani imetoka katika moyo wa huyu, wal islam fi kalbihi, na katika moyo wake hakuna Uislamu, imani imetoka, hakuna Uislamu. Wa kutiba ala wajhihi, na Allah kunapigwa muhuri katika uso wako, unaandikwa kwamba hadha kharaja min rahmatillah, huyu mtu kesha hata Ijumaa tatu ameshatoka katika rehema za Mwenyezi Mungu, illa ayatuba wa salaha, isipokuwa mtu huyu atakapotubia, wa salaha, na akatengenea, yani akarekebisha, akawa ameshikana na kuswali hiyo Ijumaa. Ibadullah rahimakumullah, hafidhu wa adhimu yawma aljum'ati, Hifadhini na muiadhimishe, muitukuze siku hii, musherekee hii siku ya Ijumaa. Wa salatul jumuati, na swalini swala ya Ijumaa, msiiache. Rahimakumullah, Allah atakurehemuni. Watakunu min alfaizina, na mtakuwa miongoni mwa wenye kufuzu katika biashara zenu, katika shughuli zenu zote. Waadhimu takunu min almu'minina, itukuzani Ijumaa, takuwa miongoni mwa waumini almuttaqina, tena wacha Mungu, wal waraa, wenye waraa. Fa inna fiha khairan kathiran, ndani ya Ijumaa hii la ya'lam, isipokuwa kuna khairi kubwa sana ndani yake, khairi nyingi ndani yake, liman yuhafidhu alaiha, kwa yule Muislamu ambaye atahifadhi swala za Ijumaa. Khairi kubwa iko ndani yake. Kwa hivyo hifadhini swala hii isikupite, na jaribu kutekeleza yale ambayo tumeyataja katika Jumaa, kuoga na kupiga mswaki. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Amma ba'di, ibadallah, usikum wala ta'ala faqad faza muttaqun. Niko na hadithi moja ya kumalizia, ingawaje naona muda umenikwenda, saa 7:24. Ma rawahu an Abi Hurairata qala, Mtume anasema idha salla ahadukum aljum'a, atakaposwali mmoja wenu Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'an, aswali raka nne za sunna baada ya Ijumaa. Mtume ametangaza hivyo. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, an Sahali, kutoka an Suhail, kutoka Suhail anasema hivi: idha salla ahadukum aljum'ati, atakaposwali Ijumaa mmoja wenu, falyusalli ba'daha arba'an, aswali baada ya Ijumaa swala sunna raka nne. Fa in adala bika shay'un, kama kuna kitu kitakuharakisha, yani kama kuna jambo ambalo linafanya uliendee haraka, falyusalli rak'ataini fil masjid wa rak'ataini idha raja'ta ay fi baitika au sukika. Ikiwa kuna jambo la dharura au la haraka linakufanya utoke haraka, basi swali raka mbili, lakini pia uswali raka mbili zingine ukifika nyumbani au ukifika sokoni kwako au dukani kwako, swali raka mbili zingine. Lakini kama hakuna, swali raka nne, raka nne. Qala, anasema man kana minkum musallian ba'da aljum'ati, atakayekuwa miongoni mwenu anaswali, atakaswali baada ya Juma, falyarkaa arba'an, aswali raka nne, yani fil masjid, msikitini. Wa illa, kama sio hivyo, falyusalli rak'ataini fi baitihi kama kana yaf'al Rasulullah, aswali raka mbili nyumbani kwake kama vile alivyokuwa akifanya Mtume Mwenyezi Mungu yake. Kwa hivyo swali raka nne, endapo kutatokea kuna jambo linataka ulikimbilia haraka, bali swali mbili msikitini, mbili nyumbani, au wanasema kwamba nenda kaswali raka mbili nyumbani. Allah tujalie katika wale wenye kusikia mazuri na kufuata. Qala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii Allahumma salli alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim barik ala abdika rasulika Muhammad wa arda allahumma an khulafa rashidin min Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa an sahbihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin bila shirka al mushrikin wal kufra al kafirin wa damir a'da'aka a'da'u ad-din wa ansur al muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat آمين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ومصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا العظيم أذكركم واشكروا على نعمة يزدكم واسألوا من فضله ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي، قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر.
سمع الله لمن
حمده. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakika 5 kidogo. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehema na amani.